Tunavyoona nchi za jirani wanavamiwa na magaidi, wanavamiwa na watu mbalimbali, tujue na sisi hatuko salama. Wanaweza wasiende barracks kwa sababu wanajua ulinzi unaimarishwa, lakini wanaweza kuja katika ofisi zetu za serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, na sisi kwa kuliona hilo tukaandaa mafunzo haya ya kuwaweka wenzetu hawa wawe imara, wawe tayari, wawe wakakamavu, lakini wajue mbinu mbalimbali za magaidi, lakini na uhalifu wa kimataifa na kitaifa ambao unakuwa ukiendelea siku za hivi karibuni.
Vyumba au nyumba za walinzi katika maeneo husika. Mtu unaweza kukaa kwenye mvua inanyesha na wewe upo tu, matokeo yake unapata madhara yasiyokuwa na lazima. Cha pili, eneo husika, kama mimi eneo ninayotoka ni takriban eka kama 300 na kitu, kama sijakosea ni eka 300 na kitu, lakini ukubwa ule hauna hata uzio. Kwa maana hiyo, kuna watu wanaoweza kujipenyeza, kuna njia hizi za uchochoroni upande wa kusini, mashariki, kaskazini, kuna njia zote zinaingia. Unapokuwa katika eneo hili la kazi, unawiwa vigumu kuenda kwamba nikae upande gani ili nani labda adui asikuone.
Uongozi wa wizara umeamua kuendesha mafunzo ya ulinzi na usalama katika utumishi wa umma kutokana na changamoto na matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza katika utendaji kazi wa watumishi wa kada ya walinzi. Na hapa nitajaribu kueleza baadhi ya changamoto ambazo tumeshakumbana nazo huko nyuma. Moja kati ya hizo ni upotevu na wizi wa mali na vifaa vya wizara unaofanywa na baadhi ya walinzi wenyewe, lakini wakati mwingine wakishirikiana na watumishi au watu wengine waovu wa nje ya utumishi wa umma. Pili, kujihusisha na vitendo vya ulevi wakati wa kazi. Tatu, mahudhurio hafifu na wakati mwingine kukosa kufika katika sehemu za kazi bila taarifa au ruhusa ya wasimamizi.